Yeah, bwana dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kutusanua ukweli juu ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kuachana kwa penzi la dada yetu Jacqueline Wolper. Wolper Gambe ameweza kuachana na mume wake Rich Mitindo na kuposti kupitia Instagram account yake, lakini Mange Kimambi hajataka kuliacha hili lipite salama, na yeye akaweza kutoa ya kwake yaliyokuwa ya moyoni. Lakini kabla ya kutusanua hayo ambayo Mange Kimambi aliweza kuyazungumza, basi labda nikusomee ujumbe wa mwenyewe dada yetu Jacqueline Wolper Gambe. Alichokiandika kuthibitisha kwamba yeye na mzazi mwenzake ama mume wake Rich Mitindo hawako tena. Kupitia Instagram account ya Jacqueline Wolper aliweza kuandika waraka mzito sana na nitausoma hapa nikianza kunukuu, ambapo Wolper alisema kwamba hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, links na clips mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini Wolper akaendelea na kusema kwamba lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Mitindo ama Baba P hatupo pamoja, tumeachana. Nipo kwenye process za divorce ama talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Na hii niseme tu ni si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenza wangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana na nawashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko, lakini niwaambie tu mimi nipo sawa, mwache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuongelea hayo. Kisha akamaliza kwa kuweka emoji za kushukuru, zile emoji fulani hivi za shukurani. So huo ndio waraka ama hayo ndio maneno ambayo Jacqueline Wolper ameweza kutuelezea kuhusiana na vile ambavyo kilichosababisha ama kuweka ukweli wazi kwamba ameachana na mzazi mwenzake, ameachana na mume wake na vitu kama hivyo. So mambo yakawa mengi sana, comments zikawa nyingi, wengine wakimtia moyo, wengine wakimpa pole, wengine wakasema da, mpaka Wolper anaachwa. Basi sina haraka na ndoa wala sina haraka na mapenzi. Wengine wakawa wanasema bwana, nilitamani niolewe lakini mpaka mastaa nao anaachwa, basi acha ndoa, ni mpango wa ndoa ni usubirishe tena mpaka mwakani. Kwa hivyo comments ni nyingi, mambo ni mengi sana kuhusiana na hiki ambacho Jacqueline Wolper ameweza kutusanua kuhusiana na vile ambavyo ndoa yake imeweza kuvunjika na yuko katika harakati za kudai taraka, na anasema kwamba hana mpango tena wa kuendelea na mahusiano na Rich Mitindo ama Baba P, unaweza ukamwita hivyo. Lakini bwana, jambo hili halikuishia hapo tu. Wambea wenyewe wa dunia, dada yetu wa taifa Mange Kimambi na yeye amekuja kutusanua juu ya mustakabali wa hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya Jacqueline Wolper na mume wake. So Mange Kimambi bwana ameweza kuzungumza na kusema kwamba ni kweli Wolper na mume wake wameachana, lakini chanzo ama sababu kuu ya kuachana ni kwamba Wolper alikuwa akichepuka katika ndoa yake, na inaelezwa kwamba Wolper alikuwa na mwanaume mwingine, na hata hivi karibuni tu Jacqueline Wolper alienda nchini South Africa, na huko ndipo alipokuwa na huyo bwana, na huko walikuwa wakifanya yao, na baadhi ya watu ambao walikuwa wapo kule South Africa waliweza kumuona Jacqueline Wolper kwa sababu Aliingia hoteli moja na hoteli ya watu wa Jua Kali ambao wako chini ya Lamata Lea, na watu wa tamthilia ya Jua Kali na wao walikuwa kule na waliweza kuona hizo movement za Wolper na huyo bwana ambaye wameenda kukutana huko South Africa. Huu ni umbea wa moto ambao anautoa Mange Kimambi. Hatari sana. So Mange Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba hiyo ni rapsha rapsha tu, yako mengine mengi ambayo yatazidi kuja kutuletea hapa na kutusanua juu ya kile ambacho kilichosababisha kuvunjika kwa ndoa ya Jacqueline Wolper. Lakini akasema bwana huyo ambaye inaelezwa Wolper amekuwa akimtumia mara nyingi kwa sababu huyo jamaa inaelezwa ana pesa ndefu kuliko Rich Mitindo ama Baba P. Na siku zote bwana Wachaga kwenye hela ni ngumu kuwatoa. Ehe, unaambiwa jamaa yetu huko amepigwa chini. Na Mange Kimambi akaendelea kwa kuzungumza kwa kusema kwamba hata Wolper hivi karibuni aliwahi kwenda China kwa ajili ya kufungasha mizigo yake ya biashara na nini na nini, lakini hakuweza kushirikiana na mzazi mwenzake. Na ikumbuke kwamba Rich Mitindo yuko na kago yake, yani waga pia naye anasafirisha mizigo kutokea nje, lakini hawakuweza kutumia kago yake huyo bwana Rich Mitindo, bwana Rich ama Baba P au vipi bwana. So mambo yakazidi kuwa mengi ambapo Mange Kimambi akazidi kutusanua kwamba hata hivyo ugomvi huo haukuanza leo wala kesho, ama migogoro hiyo haikuanza hivi karibuni, ilianza muda mrefu sana, kiasi ambacho hata walipokuwa wakiishi wamegawana vyumba, yani kila mmoja alikuwa analala kivyake, mzungu wa nne wenyewe Waswahili wanakuambia hivyo. Kwa hivyo fununu ni nyingi, lakini ukweli umekuja kugundulika mara baada ya mwenyewe Wolper kuposti ua jeusi, na baadaye akatupostia picha akasema posti inayofuata atazungumza ukweli, na kweli amezungumza ukweli kwa kuweza kuthibitisha kuachana na mume wake Rich Mitindo ama Baba P, na kusema kwamba sasa hivi yuko single, lakini wanaendelea kulea mtoto wao, lakini swala la mahusiano tena ya kimapenzi hayapo. Kwa hivyo mambo ni mengi sana, na Mange Kimambi naye ameweza kutusanua hayo na ameweza kuzungumza mengine mengi, na nitaweza kukuletea hapa moja baada ya jingine. Lakini kwa hili, mastaa wanakaa kwa muda mfupi sana kwenye ndoa, na tuliona hii ndoa ya Wolper ni kama vile ndoa ambayo alikuwa haina mambo mengi, yani imetulia, hakuna zile purukushani, na purukushani hii imetokea na tayari wameachana. Sasa kwa hili na vitu kama hivyo ambavyo vinatokea kwa mastaa, wewe una kipi cha kuwashauri? Yani ifike mahali sasa mastaa wasioane ama inakuwaje? Yani kwa nini inakuwa hivi? Ama umaarufu nao unakuwa unaleta changamoto sana katika mahusiano yao. Hii ndoa na ambapo walioana kabisa kihalali kabisa, lakini mwisho wa siku wameweza kuachana, japokuwa kuna watu wanasemaga Wakristo huwa hawaachani. Sasa sijui wanafanyaje, wanapumzika ama wanapeana nafasi, sijui nini ambacho kitaendelea, lakini ukweli ni kwamba Wolper na Rich hawako pamoja. Kwa hivyo nataka nisikie leo ukisema hapo una kipi cha kuzungumza juu ya hili, na nataka nione maoni yako ukiwa unazungumza kuhusiana na ndoa hii ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa na nimeweza kukuletea hapa. Lakini pia usiache kusubscribe kwa wewe ambaye bado, na cha kufanya ni rahisi sana, ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa mwanafamilia wetu kwa kuweza kupata habari na matukio yote ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kukaa kijanja hapa, kwa sababu hapa ndiko jumba lako la burudani, au sio bwana? Perfect Bongo TV, yes we are perfect.